Somea mama kwa kitabu hako.
Yohana 10 mstari wa 11
Ndiyo.
Ndio.
Anasema ndiyo,
inasema, mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya
ni
Ndoo.
kondoo.
kweli,
Anaweka rehani maisha yake kwa ajili ya kondoo.
Ndio.
ndiyo.
Leo hii Mbarikiwa kafika hapa alipo, mimi niko kwenye maisha magumu mabaya haya haya
Mm. Mm. Sana.
Mabaya sana.
niliyopo haya ni kwa sababu tu ya kutoa uhai, mimi kujinyima.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Sisi tumejinyima sana ili hawa watumishi wahudumiwe.
Sana sana sana. Tukianzia gharama mlizotumia kwenda Dodoma.
Kusajili tu kanisa, usajili tu umefuatilia, utafikiri tunaenda kusajili sijui
Eh, eh,
Kama kuna kitu sasa mnataka yani mupate faidike,
tufaidike.
eh.
kama ni mimali mingi wanaoyatazamia wao, kumbe ni kusaidia roho za watu jamani.
Wanajua ni wachumi Unajua tunatofautiana, wao wanajua sisi ni wachumia sadaka, labda wachumia tumbo.
Mm. Labda
Hawajui kwamba tumetofautiana sisi wengine tunatoa uhai kwa ajili ya kondoo
sana. Amina.
Ila mama,
mpaka yaani tunatoa chakula, tunatoa mavazi, tunatoa pakulala, tunatoa kila
Ndiyo, ni kweli, ni kweli, kila
kila kitu.
kitu kwa ajili ya kondoo.
kitu ndiyo.
Ndio,
Kwa hiyo sijui ukatufananisha ukasema hapana wachungaji wengine wanajua wenyewe kivyao. Sisi tumeamua kuishi kama Biblia inavyozungumza, inataka nini?
Amen. Ndiyo.
ndio.
Kizazi hiki kinasema kinaujua wokovu.
Mm.
Hivi kweli unaujua wokovu?
Bongo.
Au unaijua hekima ambayo umefundishwa theolojia kwamba mtu awe na hekima, lakini
Mm. Ndiyo.
Au uwe na busara
uwe na busara, lakini wokovu kabisa kabisa unakugharimu,
Mm. Mm.
sana.
Sana.
unagharimu mpaka maisha.
Ni kweli.
Ukisoma Biblia nyakati zote, ukisoma kina Paulo, kwa nini waliuawa?
Mm. Mm. Ndiyo,
Wao pia walikuwa naua wenzao.
ni kweli.
Pia Paulo alipopokea kijiti akauawa naye.
Mm.
Ndio.
Nenda kwa Stefano, anapigwa mawe mpaka anakufa.
Mpaka nakufa.
Kwa kuwasimulia historia nzima ya kwamba jamani, toka enzi za kina baba zetu Ibrahimu walienda huku wakafanya hivi, enyi wenye shingo
Ndiyo.
Ngumu
ngumu.
Eh, naenda kwa Yohana.
hapo sasa.
Sisi ukatuambie wenye shingo ngumu, sisi ukaseme sijui shingo ngumu zimekuwa ngumu kwa namna gani?
Eti jamani, wewe ni nani? Wewe ni nani? Eh, eh, ndiyo,
We una nini? Sisi tumesoma, tuna kila kitu lakini we ukaseme sisi wenye shingo ngumu.
Tuna theolojia
Acha kutukana watumishi wa Mungu.
ndiyo.
Wakabonda mawe akafa.
Amen.
Njoo kwa kina Yohana.
Eh,
Yohana leo hii saizi wanasema kwamba Yohana alikatwa kichwa kwa sababu ya kimbelembele chake.
alikuwa na kimbelembele. Eh, angenyamaza tu.
kuongea
Angetumia hekima.
Eh,
makosa ya mtu.
Kwa nini asitumie hekima?
Unajua aliyemzungumzia alikuwa mfalme, na
eh, eh.
Ehe,
sasa hivi ukimgusia mfalme tu wa Tanzania hapa asema wewe una hekima, una adabu.
Ah, Jo David alisema mkubwa akichukua mke wako, tafuta mwingine, mwachie mkubwa.
kaa kimya.
Yani we ni nyani tu.
Usiongee, usiongee.
Yaani mkubwa kichukua, we kaa kimya.
Eh, eh.
Ndio hekima ya Mungu,
Sasa unaona maisha.
sio Biblia tunayoisoma hapa sasa.
Sio hiyo, sio bwana, sio.
Kina Yohana walikuwa tayari kufa kwa sababu ya kuongea ubaya na makosa ya watu.
Mm. Ndiyo.
Sasa kama wao hao walifanya mema mengi kwa Mungu, sasa sisi tutaponea wapi ikiwa tunatamani kuishi hapa?
Sasa ndio hicho saizi wanachokifanya ni kuchakachua Biblia
Mm. Ni kweli.
Ndio.
na kuleta mafundisho mapya.
Mm.
Kwa nini sisi tunasimama hivi?
Amen.
Watatumaliza sisi, watahamia kwenu.
Ndiyo. Ni kweli kabisa.
Sisi hatuna hekima, sisi hatuna maarifa,
Ndiyo.
Ndio.
Sawa.
sisi ni wachokozi, tuna kauli chafu,
Sawa. Sawa.
Ndio.
tuna maneno mabaya.
Tuna matusi
Sawa.
Ninyi mna hekima, tuna matusi.
Ndiyo.
Ninyi mna hekima, mna busara, mna kila kitu.
Mm. Sawa.
Lakini wakimaliza kwetu, watahamia kwenu.
Kwetu.
Kwenu
Ndiyo, ndiyo.
Shetani haridhiki.
kabisa,
Hashibi mabaya.
Biblia inasema kwamba waovu ni
hajawahi.
Mm.
kama bahari, hawatulii.
Ndiyo. Ni ndiyo kama chemchemi.
Kabisa.
Yaani siku zote tu wanawaza kufanya jambo baya.
Eh, chemka.
Wamuumize yupi?
Mwovu ye kikubwa tu apate fedha,
Wamguse nani?
Ni kweli.
kwa sababu yeye anataka tu hatua za fedha na kutukabili walikotukabili.
Eh,
Hata ukilalamika hivi, kwa mfano nalalamika, jamani, nimeuliwa mtoto, anakuambia wewe ungenyamaza kimya, tumia hekima, ujue
eh, eh, ah, eh.
Wamemfunga baba yetu, anasema mwachie Mungu, nyamazeni.
nyamazeni.
Nyamazeni. Eh,
Yaani baba yetu Mbarikiwa wamemfunga, wanakwambia nyamaza.
bila hatia.
Ingekuwepo hatia, si wangefunga makanisa yote?
Eti
Kuna misikiti mingapi haijasajiliwa?
mingi sana.
Ni mingi mama,
Eh, makanisa tu mengi.
Tuanzie misikiti. Misikiti mingapi haijasajiliwa?
mingi
Mingi, mingi bwana.
Aya, njoo kwenye makanisa mangapi haijasajiliwa?
mengi,
Mengi sana hayo mengi.
Sasa wanataka jamani, musitengeneze kizazi cha mazombi ambacho hakitafikiri jambo jema lolote.
Amen. Ndiyo.
na hawataki uongee jema.
Unajua taifa lolote linashangilia likiwa na watu wa akili, lakini ukiona taifa linashangilia watu kuwa mazuzu wasio na akili, Hilo taifa hamfiki kokote.
Mm. Amen. Ii. Eh. Ni kweli.
Hata ninyi mliobaki kwenye nafasi mnagombania, mmekaa kwenye hizo nafasi, hamukai,
Mm. Ni kweli.
Hawakai,
munaanguka hapo, munang'oka hapo.
Ndiyo. Ndiyo.
Jiulize jamani, nani angeweza kumng'oa Ndugai? Nani angeweza kumtoa Ndugai alipokuwepo? Ndugai yeye alikuwa
Alisema anaweza kukunyamazisha usiongee bungeni milele.
ya lakini Ndugai yeye yuko wapi?
amenyamaza mwenyewe.
Yuko wapi Ndugai?
Yuko wapi?
Kwani wewe ndo una akili zaidi ama nyie wengine ndo mna akili zaidi kuliko Ndugai?
Hapana, hapana, hapana.
Hapana, kwani yeye alikuwa sio nani spika?
Ukisoma kwa nini tunaamua kuyatoa maisha yetu kuwa sadaka kwa watu wengine,
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Amina. Mm.
Ndio,
tunafanya hivi makusudi ili uonezi usiendelee kwa watu.
Amen.
na mjue kwamba ni sisi tuko hapa.
Mm.
Kama Mbarikiwa amemshika mama kwa wema, sasa ameshaacha
Mm.
Yaani
mbegu yake huku nje.
Ndiyo. Amen.
Sisi hatuwezi kunyamaza tunapoona kuna kosa linafanyika,
dhuluma yeah.
Mm.
hatuwezi kunyamaza, watu wa Mungu, la sivyo basi mtatuzoa wengi.
Ni kweli.
Hatuwezi kukubali kusema tunyamaze basi tuwe mabubu, tutumie busara. Unapoona mtu, yani mfano mama hapo wanataka watuambie sasa, mtu anampiga hapa,
Ina maana mimi nalia, yani weka mfano tu mi we usiingilie,
mimi ni nyamaze, wewe mama umeuliwa mtoto,
Eh,
usiingilie, utulie yeah.
ninyamaze, yanakuhusu peke yako,
uendelee kuomba.
Mimi wewe endelea kuomba
Mi waniulize
nimwachie Mungu
yeah.
unasema Mbarikiwa mtoto ameuawa afu amempa kesi. Kwani kujiingiza kwenye shida? Si unyamaza, ameuawa watu wa kwako. Wewe umezaa?
wa kwako.
Eh? Umezaa, si unyamaza. Unamwangalia mwanadamu.
Yani wewe uliye peke yako,
Sasa wewe
Yakiisha kwetu
wanadamu utu ishaondoka.
sisi tulilia pamoja na Sifa.
wakitumaliza sisi. Mm.
Amepokelewa hapa akiwa na kansa ya maziwa,
Ndiyo,
Ndiyo.
tukampokea na mtoto akiwepo,
Sio tu kansa,
ndiyo,
akamuona kama dada yake.
sio tu kansa. Ndiyo.
yes.
Leo hii kauawa, hayupo, alafu Sifa aseme naponya
Ndiyo. Eti ninyamaze,
Anyamaze.
maisha yangu.
nimwachie Mungu. Mungu amno we.
Kuna maisha mengine zaidi ya kuishi katika wema na kutenda haki.
Ni kweli kabisa. Ungewasomea kitabu wako.
Hakuna maisha mengine.
Hakuna. Usianze kutofautisha kwamba hapana, mbona wenzenu hawafanyi hivyo, yaani nyie fanyeni tofauti. No.
Kila mtu na imani yake.
Mtu anasema 12,
Kila
Mm.
mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake,
ndiyo.
Mm.
humwona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya.
Ndiyo
Ni
kabisa.
Mchungaji wa mshahara
Mchungaji wa mshahara huyo.
akiona simba
kwa sababu
Yaani mbio hataki kuguswa, anakimbia.
akiona tu kambwa mwitu kamekuja kamesogea, yani kwa sababu ni wa mshahara atakimbia.
anakimbia. Ndiyo.
Ndiyo.
Lakini mchungaji mwema ambaye yuko tayari kutoa uhai haoni hatari yoyote ya kukabiliana na mambo yoyote kwa sababu ya kusaidia mtu
Ndiyo. Ndiyo.
Kondoo.
mwingine.
Amina.
Na kondoo ni mtu tu, mtu yeyote ambaye Mungu kamweka duniani, sio mfuasi wako tu yule.
Ndiyo, ndiyo.
Na ndio maana unakuta Ngorongoro sio wafuasi wetu,
Kabisa.
Kweli.
lakini tulipiga kelele sembuse awe kiongozi wetu Mbarikiwa aliyebadili maisha yetu.
Ndiyo. Eh.
Yaani Mungu, wanasema mtukuzeni Mungu.
Ametusaidia kwa mengi.
Tunamtukuza Mungu ambaye amepitia kwa mchungaji Mbarikiwa,
Ndiyo.
Amina.
kwa sababu ni tulijinyima ni sisi, sio Mungu aliamua kujinyima yeye
Ndiyo.
Ah,
ili wewe unajiachia, unakula na mke wako,
ndiyo.
Ndiyo.
unaenda kuogelea bichi, kila kitu unakifanya, lakini sisi
Ndiyo. Kabisa.
Hivi unaijua hata bichi mama?
wewe utaijulia wapi?
Eh.
Sisi kila kitu tuliamua kuweka makusudi kwa mikakati ya makusudi kwamba vyovyote iwavyo, dada Luni hapa nitajaribu nimsaidie ili asikie vizuri.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Na nimesikia vizuri, ndio maana niko huru, siogopi kuunga mkono jambo jema.
Amina. Ndiyo. Amen.
Ninaposema kwamba Mbarikiwa wangu mmemweka jela kwa kosa ambalo halina maana.
Mm. Ndiyo.
Tunasema halina maana kwa sababu alipambana sana kutafuta kusajiliwa.
Mm.
Alipambana
Fedha maelfu ya hela yamepotea kwa ajili ya kwenda Dodoma.
Ndiyo.
Yaani hata mi mama nililala kwenye kagari kalikuwa kadogo, alafu baba yangu ni mrefu, alikaa miguu imejikunja hivi ili tu aabudu kwa uhalali.
kadiuti. Hatuna hela hapo za gesti, tulilala kwenye gari.
Aipo, tulilala kwenye gari.
Safari zimekuwa nyingi zilizidi.
Yaani hadi unaangalia unamwonea huruma huyu mtu anapambana ili tu mimi ambaye nilikuwa na magonjwa nipone, mimi ambaye nilikuwa na hasira nina kiburi nipone.
Mm.
Amenifundisha habari za Mungu. Basi sio Mungu alishuka tu kutoka mbinguni kwamba ndo wewe pona.
Ah, ah.
Ndo maana
Aliyejinyima, aliyelala kwenye duty nani?
ni baba
Aya, siku zote mnaona sisi tunakula maharage makusudi kabisa.
Ndiyo.
ndio na nyachungu.
Ndiyo.
Tunakula ili tufanye nini? Kwa hiyo tukasema yani ni Mungu tu anaamua kukupitishia hapo, yani ni Mungu lakini kuna ni Mungu
Wanasema wakati wa Bwana ulifika.
Ndiyo.
lakini yako maisha ambayo unaamua kujitoa. Ndio maana Biblia inajua mchungaji wa mshahara inamfahamu
Ndiyo.
Ndio.
na mchungaji wa kweli inamfahamu.
Ndio.
Amina.
Asilimia kubwa saizi tunaishi na wachungaji wa mishahara.
Ambao wakiona mbwa mwitu wanakimbia, miguu
Wamejaa.
Wanakimbia
inafika kisogoni.
wanaacha tu kondoo na anarudiwa kivyake, anakwambia tu haukutoa fungu la 10 vizuri.
Ndiyo, ndiyo.
Ungetoa fungu la 10 Hapa Mungu angekuponya.
Ukugusa bwana.
Usingeumwa.
Mtu amekuja maskini hana kitu chochote, unakimbia. Hapana, wewe lazima ulete kitu fulani ili Mungu akusaidie.
Mama.
Mimi sina namna ya kukusaidia kwa sababu hujagusa chochote. Lakini ungegusa chochote, unakuta mtu alikuwa na 2000, 3000, anatoa hiyo hiyo, anaenda kulala na njaa.
Mama, pamoja na kwamba mimi hata kama nilikuwa na hela, nilikupa shingapi?
Lakini bado.
Mbona sikukupa hata 100?
We.
Na sijawahi kukupa hata hela, lakini mbona nibaki na shida?
Amina.
Nibaki na shida. Mchungaji mwema akukimbia mbwa mwitu anaponing'ata, alinikumbatia,
Ndiyo.
Sana tena.
alinifariji usiku wa manane, alikaa na mimi.
Amen. Wabarikiwe.
Sasa mchungaji yupi ambaye anaweza kusimama na mtu wakati wa shida kwa kizazi hiki?
Sio usiku wa manane, alikaa na binti tu peke yake.
Na mama kiwepo,
Na huwezi kumchafua Mbarikiwa kwa maisha ya uzini.
Uwezi bwana, uwezi.
uwezi hawezi.
Na ndio maana wamejaribu sana kutafuta ni kosa gani amefanya.
Ehe.
Unakumbuka kipindi kile walikuja mahakamani wakataka kumsingizia kubaka,
Walichemka.
wakachemka.
Ndiyo.
Wametafuta siku nyingi kutaka kumfunga hiki kufanya hiki, lakini wakachemka.
Wamekosa.
Na maisha ya baba yako wazi.
Wameipata sheria katika Mungu wake.
Ndiyo.
Tumpate wapi huyu Danieli?
Ehe.
Tumpate wapi?
Wapi tumshikie kwenye ibada zake
Huyu kwa Mungu wake, kule kule ndo tumshike.
Ndiyo. Vinginevyo hatupati kosa.
Sasa umemshika kwa Mungu wake, lakini huku nje yako makanisa hayajasajiliwa,
Mengi.
mengi,
iko misikiti haijasajiliwa.
Ndiyo.
ndio
Ni vema tukasikia wote sasa, wote wamewekwa ndani, kwa sababu shida
what
Wote.
si ni kibali.
tena wawasakesake kama wanavyosaka nguo za jeshi saizi, wanavyokusanya hata wakakuta mama kabegi kako hivi au kakitambaa kako hivi, wanakufokea wanajeshi. Basi wasake hivyo, wafanye msako.
Ndiyo. Amen.
Kanisa kwa kanisa, kama saizi wanavyopita masokoni, soko kwa soko, duka kwa duka, kuangalia kuna kitu cha jeshi hapa au kuna kakitambaa, sijui kuna begi, sijui kuna nguo yoyote. Wapite hivyo wasake, ili tuone sasa kwamba wale waliobaki wote wana vibali na wanaotakiwa atoe kibali ni nani? Ni hao wachungaji au ni nyie serikali?
Ndiyo.
13 anasema yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara,
Ndio,
Sawa.
ndio.
wala mambo ya kondoo si kitu kwake.
Ni kweli.
Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua,
Amen.
Mm.
nao walio wangu wanijua mimi,
Ndio.
Amina.
kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
Amen.
Ndo
Asante.
Ukisoma na kifungu kingine katika Ufunuo anasema inasubiriwa hesabu ya wajoli wao watakao uawa
Ndiyo.
uwawa kama
vile vile kama wao. Wewe unasema tu Yesu alimaliza msalabani, tayari tushamaliza, tunaishi kwa uhuru.
Ah, sawa.
Wewe ndugu, sio wokovu huo.
Ndiyo.
Nimesema wakimaliza kwetu hawa watu msiwaone hivi sura hizo, wamevaa vinyago. Leo hii
ndio.
Ndiyo.
wanakuchekea, jamani, hoye hoye, safi.
Kucheka wanacheka. Mm.
Leo hii wanashangilia hivyo, lakini hao watu wamevaa vinyago vingine, roho zao ndani zina mambo mengine
Safi. Ndiyo. Mbaya.
Sana tumeiona kwa baba yetu, tumeiona hapo,
kabisa. We wapi na wapi, wapi na wapi, we Alune, wapi na wapi upate ajali alafu baada ya siku moja umekasirika nini? Yani we kupona kwetu ulikasirika nini?
ndio
Eti jamani.
Ndio tunajiuliza, wewe ulikasirika nini?
tuulizane hapo sasa.
Ulikuazika nini kupona kwetu?
Eh.
Umepata ajali baada ya siku moja tu wameshaleta barua.
Mama, wewe unasema haya, mbali nalo linaloumiza ambao liko kwenye jamii moja kwa moja. Ajali tunaweza kusema basi hawakuiona.
Ehe.
Na kufiwa kwa mtoto yani wao
Waliona, waliona ajali, waliona kwa sababu tulirusha, waliona. Haya, siku moja tu na jeuri.
ni kiburi cha mwanadamu mama.
Haya, njoo kwa mtoto, unapiga kelele.
Kiburi cha mwanadamu kwa mtoto. Wiki moja tu baba tayari. Nakumbuka zile safari za polisi zile.
Ungekuwa na mtu mwenye akili zote. Sasa wewe sio, haujavaa kinyago
Alafu kwenye msiba wapo. Alafu sio kama tulikuwa tuwajui. Na wasijidanganye watu ambao walikuwa wanakujaga. Yaani unakuta kwenye msiba yupo.
Yaani wiki moja una haraka gani huyu mtu?
Si
Huyu ni mtu anauza madawa kulevya.
eh.
Ni jambazi huyu Mbarikiwa.
Haraka gani iliyomfanya eti haraka haraka waanze kumfungulia wiki moja
Mtu ameumizwa. Wiki moja amefiwa, amefiwa.
Alafu kwa bahati mbaya mwenzie anaropoka siri kwamba timu ilitoka Dodoma kuja kufanyeje?
Tayari.
kufanyia uchunguzi haya mambo yote yanayoendelea?
Kufanyia yote yanayoendelea, timu ilitoka Dodoma. Tunatoa siri za serikali. Ndio hivyo. Kumbe siri jamani.
Mmekwisha. Tushajua.
Kwa sababu siri sio huko unakokwenda wewe kwenda kutoa. Siri ni ile wiki moja, ni nini kilikuharakisha kwenda kwanza kumshtaki Mbarikiwa wiki moja, msiba haujaisha.
Ndio, ndio.
Afu mtoto wa pekee. Nyie watu hamna utu kabisa. Hamna utu.
Nimesema hivi, mutamaliza sisi, yaani sisi mutamaliza Lakini sisi Mi naamini hivi hivi tulivyo tunaishi milele.
Ndio. Sawa. Amen.
Maneno haya yataishi siku zote.
Amen. Hata tufe kesho.
Haya maboksi haya hayana shida.
Haya.
Hii ni miboksi haina shida.
Haina.
Ila boksi lako wewe litatisha mpaka watoto wako watakuwa wanashindwa kuangalia.
Ni kweli kabisa.
Lakini ya kwetu sisi watakuwa na furahi kabisa maboksi yetu wakiyaona.
Na vizazi.
Lakini boksi lako wewe, limwili lako wewe, kila mtu atakuwa anaogopa kuliangalia kulingana na uchawi na ufisadi na uonevu wote mbaya, Roho mbaya, chuki, yani yote hayo mafitina fitina yote yaliyokaa kwenye moyo wako na maasira hayo yaliyokaa kaa kwenye moyo wako, yote hayo
Ndiyo. roho mbaya. Ndiyo.
Tenda hila yoyote kwa mtu aina yoyote.
Hayo yatakuja kuibuka ndugu.
Ndio.
Kila mtu Nilikuwa nashangaa kuna nyumba moja wanaikimbia sana watu hapo kwenye kona hapo.
Yatakurudia.
Ukifika hapo hii kona ya nani hapo Sabato, ukienda hivi Pana nyumba hapo, uwanja mzuri kwa barabarani kabisa kwenye lami, lakini wote wanaikimbia.
Ndio.
Uliza sasa kwa nini wanakimbia? Mapurupuru aliyoyaacha ndugu yao.
Oho.
Kila mtu hataki kwenda kukaa hata bure.
Alafu nzuri.
Nzuri kabisa, ni mjini,
Ilivyo nzuri.
Mjini barabarani.
hakuna mpangaji, hakuna ndugu, hakuna nani aliye na uwezo wa kukaa pale. Na nyie mnafikiri eti ni watu.
Uko tayari? Apange chumba na wakati nyumba bure.
Ndio ipo, hawezi kulima, hawezi kufanya nini, wapo, yani ipo tu. Mi niwaambieni nyie watu, fanya wema kwa faida yako.
Amen.
Usifanye wema kwa kukomoa mtu.
Amen.
Mbarikiwa hakuna alichokosea.
Ndio.
Mbarikiwa yeye kakaa kanyosha maelezo. Ndio maana tuliimba nyimbo kwamba sijui ni bandari, hatujui, sijui ni Bagamoyo,
Hatujui, tunajiuliza. Hatuelewi.
Hatufahamu.
Sijui na alivyosema mwachie watoto mnikamate mimi. Hatujui.
Mbona mimi nasema jamani, mwacheni Mbarikiwa hana makosa, basi nikamateni mimi hapa.
Pia mama, unaweza kuunganisha na yale aliyosema Chalamila kwamba wote waliopinga wako ndani
Pinga mkataba wa bandari Au ni wale waliosema kutomasa tomasa serikali.
wanashughulikiwa.
Yani hatujui sasa.
Kwamba mwache. Hatujui sasa tuna Ndio maana Hezekia aliuliza kwamba labda ni kile ambacho alisema kwamba wabunge wawe maaskari, alafu na maaskari wawe
Yani tunapapasa papasa. au ndio ile kuwakabidhi machifu, mkuu wa mkoa aliyosema na wakabidhi wote wanaopinga mkataba na wakabidhisha kwa machifu.
Tunajiuliza. Na tukisoma- na kile alikisema Kigogo ametuma, sisi tumesoma kwa Kigogo.
Chifu anaweza kuwa mkubwa kuliko Mungu.
Anasema Mbarikiwa kichwa mfunga sio cha usajili wala nini, kupinga mkataba wa bandari. Kwa tunajiuliza vingi kwamba ni kipi kati ya hivi
Sasa mjui kwamba mnajicholesha.
jamani.
Kasema mtu mmoja, kasema kwamba jamani, mngekuwa mnajua ukivua nguo, mtu akikuvua nguo chuchumaa, jifiche.
Ah, kweli.
Sio amekuvua nguo unaanza serikali. Unaanza serikali. Yaani mtu amekuvua nguo, wewe unafikiri ndio unamtishia, kumbe ndo unajizalilisha zaidi.
Yani
Kumbe itakiwa upige uchuchumae.
Uchuchumae ujifiche.
Angalau wakuone hata kwa huku nyuma, lakini kuliko wamekuvua nguo unaanza serikali hapo hapo na
Ndio unaonekana vizuri.
Eh?
Ndio unaonekana vizuri kweli.
Mnajicholesha vibaya. Sisi hapa hatuko kwa niaba ya Chadema wala kwa niaba ya CCM wala si kwa niaba ya nani, si tuko kwa niaba ya matendo mema Uovu.
Kabisa. Hatuko huko. Na kupinga uovu.
Basi.
Mtu yeyote akisimama kinyume na ubinadamu huyo anatakiwa akalipiwe, haijalishi ukoje.
Na anapingwa sana kwa nguvu zetu zote, anapingwa.
Amen.
Kwa sababu sisi wenyewe tunavyoishi hivi hakuna naye muonea mwingine zaidi ya hivi tulivyo.
Hatuna kwa
Yaani huyu Walune siwezi kumjibu vibaya mimi.
Amina.
Sifa siwezi kumjibu vibaya mimi.
Kwanza mama, unafikiri tunajitaabisha tu, unafikiri wao hawajui? Wanafahamu, mioyo yao inajua na kutufuatilia, wametufuatilia sana. Uwezi ukawa jasiri mama ukiwa unafanya maovu. Unakuwa na usema jamani, naomba tu mnichague mnipe kura, lakini huku uliharibu huku.
Bwana,
Jamani, mimi Mungu awabariki sana. Si unajua unakuwa unajifanya kazi ya kujikanyaga kanyaga na kuinua inua hivi.
Na nilipata salamu kwa sababu mimi namba yangu ni ya huduma, wanatumia watu wengi.
Sawa.
Hata siwezi kujua ni ipi. Ila namba ya huduma mimi ya kwangu kabisa ilishanyang'anywa.
Sawa.
Ilishanyang'anywa simu 4.
Amen.
Ndio.
Sasa nikapata hiyo message kwenye kisimu kidogo nikapata hiyo message kwamba we ndugu wewe, aha, unatafutwa kiwango ambacho kuna watu walishafika hapo nyumbani kwako wanakuvizia.
Sawa.
Kokote uliko wanakuvizia.
Sawa.
Mimi naviziwa na watu wa aina nyingi.
Ndio.
Pia hata wewe hauko salama.
Hayuko salama.
Mimi naweza nikaondoka hivi.
Ndio.
Lakini wewe yeye utaondoka vibaya kiwango ambacho kila mtu aliyefanya ubaya atajua chini ya jua.
Na walio yani ndugu zako watakataa sema simjui.
hasa mama kumgusa mtu wa Mungu.
Wewe yani kifo chako kitakuwa cha aibu, Ambacho kila hadi mtoto atajua.
Aibu sana. Ndugu zako watakukana. Ah, mimi simjui. Ah, mimi hapana wewe. Sio.
Wajifunze kwa wengine waliokufa hao, wajifunze. Wako wapi leo majina yao?